Hii ili kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini nilikuwa nanong'ona na Dr. Brenda hapa, akaniambia nimekupa udoctorate Dr. Brenda hapa, kwa sababu anayajua yote, ndio maana dokta. Akaniambia inasikitisha, wana kesi wanazozipokea, mtoto wa miaka 12, 11 analetwa hapa na tatizo la fistula, na hii inatokana na watoto kubakwa. Wale wanaotubakia watoto wanazalisha tatizo hilo. Lakini pia kuna vitoto vidogo kabisa, miaka 4, 5, 6, wanapokelewa hapa wana tatizo la fistula. Kwa ndugu zangu wanajamii ya Tanzania, tuone tatizo hili la ubakaji ambalo kwa kiasi kikubwa tunalifumbia macho huko kwenye jamii. Hatulisemi, hatuwapeleki kunakohusika kwenye vyombo vya sheria wale wanaokosea. Matatizo makubwa wanasababishia watoto wetu wanaowafanyia vibaya. Kwa hiyo niwaombe sana tupunguze idadi hii ya wanaoishi na fistula Tanzania kwa kuepuka yale ambayo yanaweza kuepukika: ndoa za utotoni, ubakaji na mambo mengine hayo, mimba za mapema na zenyewe. Kitoto miaka 12 kinapata ujauzito, 13 kinakuja hapo hakiwezi chochote, amecheleweshwa huko nyumbani, ameanza kusukuma, mtoto anachana kila kitu, fistula hiyo hapo. Kwa hiyo tujitahidini kuacha hizo mila ambazo zinaleta matatizo hayo. Ndugu zangu, katika mikakati ya kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na vyama vya kitaalamu au vya kitaaluma vya madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kama AGOTA, lakini pia SATA, TAMA, wameanzisha mfumo wa kupitia takwimu za vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanaofariki ni kutokana na mapungufu ya wanaotoa huduma, aidha upungufu wa weledi au dharau ya watoa huduma na usimamizi hafifu. Na hii inanikumbusha kesi iliyotokea juzi BUKOBA. Wakina mama wawili wamekwenda kupata huduma kujifungua hospitali. Anaambiwa mlinzi waite manasi, anasema nasi amesema nisifungue mlango. Mwambie kuna kina mama wanataka kujifungua, nesi amesema nisifungue mlango. Mpaka kina mama wamejifungulia getini, wengine wamekimbizwa walikokimbizwa. Kwa hiyo dharau hizi, uzembe huu, kutokuwa na usimamizi wa kutosha kunaleta maafa kwa wanawake wakati wa kujifungua. Nadhani hatupaswi kupata hukumu hii, ingawa mwisho yakitokea tunasema Mungu ndivyo alivyoandika, lakini kusingekuwa na uzembe pengine Mungu asingeandika. Kwa hiyo niombe sana waziri na watu wako mjitahidi kusimamia hayo mambo kule kwenye vituo vya kutolea huduma. Ndugu zangu, nikiwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kurudia na kusisitiza kile